Unapoamka watu wanaokoka. Yaani uamsho unapotokea watu wanaokoka. Unapoamka, yaani tunapokuwa tumeamka tuko katika hali ya maombi, hali ya kusoma neno, watu wanaokoka, wanaona kwa Yesu wetu. Sisi hao tumeamka. Tukiwa tumelala, watu hawawezi kujua Yesu wetu. Bwana asifiwe. Ni kweli Mungu anatamani watu waokoke, lakini Mungu anaweza kufanya kazi kupitia sisi. Ndio maana neno akafanyika mwili, yaani Mungu akafanyika mwili, Imanueli, Mungu pamoja nani na sisi. Kumbe roho hapa duniani hairuhusiwi kufanya kazi. Roho hapa duniani hairuhusiwi kufanya kazi mpaka iwe na mwili. Kwa hiyo Mungu anatamani watu waokoke. Yaani Mungu akiona mtu anakosea, anatamani yule mtu akamshauri. Mungu akiona mtu aliokoka, anatamani akamhubiria habari njema, lakini yeye hawezi akaenda moja kwa moja kama roho. Anategemea Mungu aingie kwa mtu fulani, huyo mtu akamwambia mwingine kwamba hapa inabidi umpokee Yesu, inabidi uokoke. Bwana asifiwe. Haleluya. Nao watu wako mahali hapo jina la Yesu. Wewe ukiokoka watu kwenye familia yako wataokoka pia. Amen.